Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, leo tunasherehekea kupalizwa kwa Mama Bikira Mtakatifu mbinguni tarehe ya 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2021. Hakika sikukuu ya leo inatupa nafasi sisi Wakatoliki kuamini kwamba Mungu wetu anakaa karibu nasi na kwa mpango wake anajidhihirisha kwa Mama Bikira Maria katika utoto wake na kumwandaa kuwa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo, na hivyo alimkinga na dhambi ya asili ili awe chombo bora cha kumzaa mkombozi kupitia uzao wake. Na ndiyo maana sisi tunaamini kabisa kwamba Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu na ni mama yetu wa kiroho ambaye kupitia kwake ameshirikishwa ukombozi wa ulimwengu kwa kumzaa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na leo hii duniani kote tunashuhudia kwa imani jinsi Mama Maria alivyoshiriki mateso na msalaba wa mwanaye kwa kukaa karibu naye, kwa kufanya kazi pamoja naye na kwa kushirikiana na mwanaye katika raha na taabu, katika magonjwa na afya. Na hatimaye Mungu kumwona kwamba ametimiza mapenzi yake ipasavyo, na hivyo anampa tuzo la kupaa mwili pamoja na roho mbinguni, haujaguswa na udongo wala haukuoza, kwa sababu ya ushirika wake na mwanaye Yesu Kristo. Hivyo anaupata utukufu ule ule aloupata mwanaye alipotimiza kusudio la Mungu hapa duniani. Wapendwa katika Kristo, katika sikukuu ya leo na hasa tukiongozwa na somo la Injili, tunajifunza mambo matatu makuu. Jambo la kwanza, utiisho wa kimungu kwa wale wamchao. Na jambo la pili, kumbeba Yesu kwa heshima au heshima ya kumbeba Yesu. Na jambo la tatu, kumtukuza Mungu katika maadhimisho matakatifu siku zote. Tunaanza jambo la kwanza, utiisho wa kimungu kwa wale wamchao. Tunaona Mama Bikira Maria anafunga safari ya kwenda kumtembelea binamu yake Elizabeth pasipo kujua mpango wa Mungu. Na alipofika nyumbani kwa Elizabeth, baada ya salamu, kitoto kichanga kikacheza ndani ya tumbo la Elizabeth, kutambua uwepo wa Mungu katika ardhi, uwepo wa Mungu katika salamu, uwepo wa Mungu katika mkutano wa Yesu na Yohane Mbatizaji. Mama Elizabeth anapata Anajazwa na Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu inamuingia Mama Elizabeti, na Mama Elizabeti anatamka utambulisho wa Maria kwa mataifa, kwa dunia, kwamba umebarikiwa kuliko wanawake na uzao wa tumbo lako limebarikiwa. Mama Maria anashikwa na mshtuko, imekuwa kwaje mimi mnyonge kupata salamu hii nzito kupitia huyu mama ambaye alidharauliwa, ambaye ametengwa na jamii, ambaye alionekana hana faida katika familia na katika jamii. Imekuwa kwaje Mungu anatumia kinywa chake kutamka mambo haya mazito? Utiisho wa kimungu unamwingilia huyu mama Elizabeth, na Elizabeth anashangaa sana kutembelewa na mama wa Mungu. Anashangaa kuona upendeleo ambao Mungu anafanya kupitia Mariamu, mama Bikira Maria. Amewacha watu wote, anakuja katika mazingira duni, mazingira ya shida, mazingira mabovu, kuja kumtembelea binamu. Wapendwa katika Kristo, na sisi kwa namna moja nyingine tunaalikwa kutafuta nguvu hii ya kimungu. Kila Mama Maria alipopita, alikuwa anapita na nguvu ya Mungu, na ndio maana ardhi ilisikia. Ndio maana Yohana Mbatizaji katika uchanga wake anaruka kwa kumwona yule anayejiandaa kumwandalia njia. Uwepo wa Mungu unaingia katika familia yote na unatapakaa katika maeneo hayo yote, na hapo ndipo Mama Elizabeth anapata mimba kwa uwezo wa Mungu katika uzee uliopita, zile biolojia za wanawake. Vivyo hivyo na sisi tunaweza kupata nguvu ya Mungu kwa kusali, kwa kuomba na kwa kusoma neno la Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Hapo tutajazwa na nguvu ya Mungu. Kila upitapo utatembea na nguvu ya Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaalikwa leo hii kujenga tabia na desturi ya kuwatembelea wahitaji, kuwatembelea ndugu zetu, kuwatembelea wagonjwa waliolazwa hospitalini, kuwatembelea wafungwa waliofungwa magerezani, kwa kuwatembelea mayatima. Huwezi kujua mpango wa Mungu utakuwa wa namna gani kwako wewe. Maria hakujua mpango wa Mungu mpaka pale alipoweka hatua ya kwenda kwa binamu yake, ndipo akajua mpango wa Mungu. Vivyo hivyo na wewe unaweza kukutana na mpango wa Mungu katika matembezi yako kwa watu hawa. Leo hii katika jamii tumeshindwa kutambua mpango wa Mungu kwa kujenga ubinafsi, kwa kujenga chuki, kwa kujenga uovu, na hasa kwa wale ambao tunawaona labda ni hasara kwao. Ndugu kwa ndugu wapatani, wanajenga uzio, wanajenga ukuta kwenda kwa yule mama mdogo, baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, binamu. Hapana, ni mchawi, ni mwovu, ni mbaya, na hivyo kukosa baraka za Mungu. Huyu ni maskini.
Omba omba, nikienda kwake atanifilisi. Kumbe Maria alipokwenda kwa Elizabeth hakuona chochote kile. Furaha yake ni kumuona na kumsalimia, kumjulia hali. Sisi tunajengea makubwa ndani mwetu na hivyo kuwa na uadui na wenzetu. Leo hii tunaweza kukosa kujua mpango wa Mungu pale tunapojificha, tunapojiwekea uzio, tunapobaki katika kakuni na kujihesabia haki na kuona kwamba wewe si kama wale wale hawafai kuja kwangu wala mimi siendi kwao. Lakini pindi unapomtembelea mgonjwa kitandani, akakuona akafurahi, mwanangu ubarikiwe, na kuambia Mungu asikupe magonjwa haya, ukatoka na baraka. Unakwenda gerezani, ukutana na wale waliofungwa kule, halafu ukampata sabuni akacheka kweli, akasema Mungu wangu, tangia nimeingia gereza miaka 3 sasa sijafua nguo, lakini kwa sabuni hii Mungu akubariki, abariki uzao wako, watoto wako wakapata ajira, watoto wako wakaolewa na kuoa, watoto wako wakawe nyota katika jamii. Na inakuwa hivyo hivyo. Mimi na wewe mara nyingi tunajifungia baraka za Mungu kwa kuwaona watu na kubandikizia majina ovyo na kufanya uendelevu. Wengine wanapokuwa familia wanamwambia mtoto usiende kwa yule pale, ni mbaya. Kumbe tunapowatembelea hawa wenzetu, daima utiisho wa Mungu unakuwa juu yako, na hivyo unamcha Mungu kwa kile ambacho kiko ndani mwako na kutisha uovu wote, kutisha magonjwa yote, kutisha balaa zote, mikosi yote, na kuwa huru kwa kufunguliwa na Mungu. Kila unalogusa ni baraka, kila unalofanya ni baraka, kwa sababu tu umeweka hatua kwenda kwa wale ambao jamii imewatenga, kwenda kwa wale ambao wanafikiriwa kama ni wabaya, lakini wewe unaenda kwa sababu huyo mhusika ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa njia hiyo ukavuna baraka, ukatambua uwepo wa Mungu. Ona Petro, huyu ni Petro katika ni mfuasi wa Yesu ambaye ni mdhambi, ambaye jamii ilimuona kwamba huyu hafai, kielele. Lakini Yesu alipowaambia wale mitume, ninyi mnasema nini kuhusu mimi? Petro akasema, wewe ni Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akashangaa, Petro nayemfahamu mimi anatamka mambo mazito haya. Yesu akajua mpango wa Mungu kupitia mtu mmoja, na baadaye akasema tulia, kaa kimya, kaa kimya. Akaona Mungu amejidhihirisha kwa Petro mwovu. Vivyo hivyo na sisi tunaweza kupata neema za Mungu kwa matembezi. Utaweza kutambua ukuu wa Mungu kwa kumtembelea yule unayemdhania kwamba ni ovyo. Mungu akamtumia yule yule adui wako, akatamka mazito, ukashangaa huyu amekuwaje? Kumbe Mungu anatumia watu hata pasipo wewe kujua. Lakini je, umeweka hatua kwa unyenyekevu, kwa upole? Hapo ndipo tunaposhindwa kuvuna baraka za Mungu. Jitahidi kwa namna pekee uitishe roho ya Mungu ipenye ndani mwako, uwe mwepesi kukubali, kujenga ujirani mwema, kujenga undugu, kujenga familia kwa kuwakubali watu, na kwa njia hiyo utapata kujua mpango wa Mungu kama Mama Bikira Maria alivyojua mpango wa Mungu katika maisha yake. Jambo la pili tunafundishwa leo hii, heshima katika kumbeba Yesu. Tunamwona Mama Bikira Maria leo hii anapopata heshima kwa sababu tu amekubali mpango wa Mungu utendeke ndani yake, ndani ya maisha yake. Heshima hii Ambayo Mama Bikira Maria anaipata ni kwa sababu ya kumbeba Yesu, na hivyo watu wanamwona Yesu katika maisha yake, watu wanamwona Mungu katika maisha yake, kwa sababu tayari ana Yesu ndani mwake, ana Mungu ndani mwake. Na sisi wapendwa katika Kristo, tunapokula mwili wa Yesu, tunapokunywa damu ya Yesu, tunaposoma neno la Mungu, daima unatembea na Yesu. Watu watakuita kuendana na kile unachokiamini na kukiishi. Watasema huyu mtu ni mcha Mungu, huyu mtu ana moyo mzuri, huyu mtu hakika ana maisha bora, kwa sababu ana Mungu ndani mwake. Amejaa ukarimu, amejaa upole, amejaa unyenyekevu, amejaa heshima. Wanakuita kwa mantiki hiyo. Lakini leo hii kama ni unakunywa bia tena kupitiliza, utasikia tunakuita huyu ni mlevi. Au leo hii unazurura huko mtaani usiku unajiuza, watakuita huyu ni changudoa, huyu ni muuni. Ukienda mahali kudokoadokoa vitu wanakuita huyu ni mwizi. Ukienda kubomoa na kuiba magari ya watu, huyu ni jambazi. Kwa wewe huna Yesu, umejaa anasa za dunia. Kila unapopita wanakuogopa watu, wanakukimbia watu, watu hawakuheshimu kwa sababu ulichobeba ni anasa. Leo hii tunaona Mama Bikira Maria anaheshimiwa kwa sababu amembeba Yesu. Tujifunze na sisi kumbeba Yesu katika maisha yetu. Tutembee na Yesu muda wote, wakati wote, sekunde zote katika maisha yetu. Lakini katika jamii tunamoishi, wengi wetu tunabeba wenzetu. Unakuta huyu ameshakukosea, unambeba, atakoma. Kwanza hata mazishi yangu asishiriki. Tunaona tunampa kabisa, wewe mimi nikifa usije kuweka udongo kwenye mwili wangu. Amembeba mwanadamu, anabeba chuki, anabeba hasira, anabeba malaana yote, kila kukicha, kila kukicha, yeye na mtu tu mpaka kisha amemaliza. Atakwenda kwa mganga kienyeji, azuie kila kitu, anabeba mganga ili kuangamiza roho tu, mwili wa mtu. Kwa nje anaonekana ni mzuri, ndani ameoza, hana Yesu ndani mwake, ana uovu. Akiona mwenzake amefaulu, uovu. Kwa nini amefaulu? Lazima nimalize. Akisikia mwenzake amepanda daraja, haiwezekani, haiwezekani, amepitapitaje? Atahakikisha mpaka na kumaliza. Umebeba uovu. Jifunze kumbeba Yesu, utapata heshima. Jamii itakutambua, jamii itakuinua, jamii itakupa madaraka, jamii itakukubali. Utapata kuolewa, kuoa, utapata kazi, utapata hitaji lako bora katika maisha yako. Mbebe Yesu, jifunze kumbeba Yesu na utapata yote. Jambo la mwisho, tunajifunza kumtukuza Mungu katika maadhimisho matakatifu siku zote. Tunaona Mama Bikira Maria baada tu ya kujua uwepo wa Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yake kupitia kinywa cha Elizabeth, Mama Maria anamtukuza Mungu kwa unyenyekevu wake, anamtukuza Mungu kwa ukuu wake, anamtukuza Mungu kwa jinsi alivyotendewa kitu ambacho hakufikiria wala hakuota, kimekuja tu. Umebarikiwa wewe kuliko wanawake, na uzao wake Uzao wako umebarikiwa. Maria akasimama na kumwimbia Mungu utenzi. Utenzi huu ni ishara ya kumtukuza Mungu kwa yote aliyomtendea pasipo mastahili. Ni Mungu tu kamsimamisha, kaacha wanawake wote huko. Kwa nini mimi mjakazi tu, mdogo tu, ananitendea mambo haya makubwa? Anashangaa, anaona Mungu kweli ameingilia maisha yake. Leo hii katika jamii, mtu akifanikiwa kidogo tu anamtukuza Mungu, jambo jema, lakini ni hapo hapo inaisha, hapo hapo, sio endelevu, sio la umilele. Leo hii unakuta mtu kapona ugonjwa fulani, kama mtu anamtukuza Mungu, anamshukuru, jambo jema sana, lakini unatakiwa uendelee kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu sifa, kwa sababu yeye anastahili sifa, ili aendelee kupigania katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Wengi wetu, labda hata wachache, wameshindwa kumtukuza Mungu kwa kile alichotendewa. Baadhi yetu tukimaliza shule tunapata matokeo mazuri, GPA labda 4.4, hiyo first class, 3.6 labda second hapo. Hatumtukuzi Mungu aliyekusaidia kwa wiki 15. Leo hii mtukuze Mungu kwa kila jambo analofanyia. Kuna baadhi ya wagonjwa kwa hospitali wanatumia oksijeni ya gharama sana, wamekosa ile hewa ya Mungu. Waombee ili kama Mungu akiingia kati ya afya zao wamtukuze pamoja na wewe. Kuna wengine wanaishi maisha ya taabu sana, wanatamani hivi dunia ipasuke, atembee ateremke huko chini, ardhi ipasuke, lakini wanaangamia. Wao uko tu pembeni, labda umtukuze Mungu kwa kumsaidia yule mtu, kumuinua katika hali ile ya taabu, ya mahangaiko, mateso, na akitoka huko akichomoka, Mungu akamvusha vizuri. Mtukuze Mungu, ni mkono wako tu, si kwa mastahili yangu, bali kwa sababu ya nguvu yako. Tujenge tabia ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu amekutendea mambo makuu. Mimi sijui wewe umetendewa nini. Mtukuze Mungu. Hata kuamka leo asubuhi ni baraka, wengine wamelala huko. Mshakuamka, mtukuze Mungu. Ukiendesha gari umefika nyumbani, mtukuze Mungu. Ndio maana Maria alimtukuza Mungu kwa unyenyekevu kupitia huyu mama Elizabeth. Basi na wewe mtukuze Mungu kwenye familia yako, mtukuze Mungu kwenye jumuiya yako, mtukuze Mungu kwenye mazingira ya kazi yako anapokupigania, mtukuze Mungu katika safari unayofanya. Huko utavuna baraka na Mungu atakupaliza, si mbinguni, hapo hapa duniani. Ukimtukuza Mungu anakupaa, anakufanya na wewe upae kwenye nafasi moja au nyingine, aidha kutoka mwaka wa kwanza mwaka wa pili kwa neema zake, au kwenye undergraduate degree kwenda masters, kutoka kwenye masters kwenda PhD, PhD professor, anakupaa, unapaa tu. Ukimtukuza Mungu katika nafasi ulionayo, atakupaliza wewe hapa hapa duniani, mbinguni ni baadaye, kwa jinsi unavyoishi usafi wa moyo wako. Kama unaishi usafi wa moyo kama Mama Bikira Maria, unapata tuzo la kwenda mbinguni, mwili na roho. Lakini kwetu sisi tujitahidi kumtukuza Mungu ili akupalishe katika mradi wako. Kama una kuku wawili, basi ukizaa wawili watatu, mtukuze Mungu, mradi unakuwa. Kama una ng'ombe, kama una mbuzi, mtukuze Mungu. Kama una watoto wamefaulu vizuri, mtukuze Mungu. Na kwa njia hiyo hakika utakuwa kama Mama Bikira Maria. Yeye alimtukuza Mungu kwa unyenyekevu, kwa kumwimbia nyimbo ya tenzi, na kwa njia hiyo hakika Mungu akafurahishwa naye. Basi tuombe huruma ya Mungu leo hii tunaposherehekea sikukuu ya kupalizwa kwa Mama Bikira Maria mbinguni, atusaidie na sisi hakika tushiriki ukombozi huo katika mazingira tunamoishi, ili pale ambapo adui shetani ameingilia kati, Labda wito wako, wito wangu atufanye tuweze kuwa wacha Mungu, atufanye tukeshe daima kumtukuza yeye, ili tuyapate yote tunayostahili katika maisha yetu na kuushinda ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.